Maana yake wao riziki zao zinadumu kwa muda mrefu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo ninakuleteeni kisa kilichokuwa bora kabisa. Kisa ni kizuri kabisa. Kulikuwa na mtu mmoja zama za Nabii Suleimani, na mtu huyo alikuwa ni mtu masikini mno wa kupitiliza. Akaenda kwa Nabii Suleimani. Baada ya kufika kwa Nabii Suleimani, yule mtu akasema, ya Nabiyullah, ewe nabii wa Allah, mimi ni mtu masikini, ni mtu mwenye madeni, sina lile wala lile. Suleimani hakuwa na makuu. Suleimani akachukua tofari la dhahabu, akachukua tofari Suleimani la dhahabu ama dini la tofari, akampa yule maskini, na akapokea akashukuru, na yule mtu akaenda hali ya kuwa ana furaha, ana bashasha, utajiri ameshaupata. Alipofika mbele kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, lile tofali likabadilika kuwa udongo. Pale pale yule mtu akarudi fasta kwa Nabii Suleimani, akawa anasema, Suleimani amenidanganya mimi, ameniambia hili ni dini, ni kitu chenye thamani, mbona limekuwa udongo? Akafika kwa Nabii Suleimani akamtupia miguuni pake kwa lile tofali, umenidanganya, na kaondoka. Hapa iki kisa, ndugu zangu Waislamu, inatufundisha riziki hauiforce, na ukiforce kupata, maana yake riziki hiyo haitadumu, itaondoka kwa muda mfupi mno. Tupambane na tutafute riziki zilizokuwa za halali, maana kuna baadhi ya watu wanaforce kutafuta riziki za njia za haramu na haziwafikishi mbali, na ukiangalia wanaotafuta riziki kwa njia ya halali, maana yake wao riziki zao zinadumu kwa muda mrefu. Hiki kisa kinatufundisha Allah huyu hakumkadiria kuwa awe tajiri, bali awe maskini hivyo hivyo. Kuna kitu Allah alikijua kipo kwake. Kule kuomba kwake Allah ndo alikuwa anahitaji. Ndugu zangu Waislamu, inatakiwa tupambane na tusiache kumwomba Allah. Unaweza ukamwomba Allah kitu kile ulichomwomba usifanikiwe ukakipata, ukapata kwa uchache, kama vile wakulima wanaomba Allah, mtu anakesha usiku nivune, siku ya siku unaenda shambani kuvuna unapata mahindi debe tatu. Bwana wewe, mimi hapo tena simombi tena Allah dua, nimeomba wewe kuja kuvuna napata debe tatu. Haitakiwi kukata tamaa, endelea kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie kila kile kilichokuwa cha kheri. Allah akujalie, akufungulie milango ya riziki, akufungulie moyo wako uwe na upendo kwa watu, akufungulie Allah, uwe mtu mwenye mapenzi na familia, uwe na mapenzi na watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na hasadi, husda, ushirikina, wachawi kukufanyia vitu vibaya. Allah akuepushe. Ndugu zangu Waislamu, riziki tutafute katika njia za halali, tusitafute riziki kwa njia ya haramu. Huyu bwana hiki kisa akwenda kwa nia mbaya wala nini, alienda kuomba kwa Nabii Suleiman kumweleza shida yake, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala hakupenda hiyo awe tajiri mtu huyo, na maana Allah akabadilisha tofali lake kuwa ni udongo. Nilikuwa na hayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.